Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Mzee, mambo?
Safi, mzima,
Mzima? Eid Mubarak.
minali faidhina.
Eid imekujaje kwako?
Aidi imekuja vizuri, imekuja siku mzuri. Unakula pilau, ukimaliza unakuja kupata burudani hapa Taifa.
Mbona mashabiki wa Simba sio wengi mpaka muda huu na mechi saa 10?
Bado wanakuja.
Wanakuja.
Si kama kawaida yetu kujaza uwanja ndio kama kawaida yetu.
Au wanakula pilau kwanza afu wanakuja.
Wanakula pilau ili washibe, ili tuje kupiga kidedea vizuri.
Eti shetani.
Naam.
Mbona mashabiki wa Yanga wa Simba wachache sana leo?
Wana matokeo kwamba hii mechi aweza akatoboa. Yaani wanalijua kabisa tunaenda kufa, kuliko kudhalilika huko, bora tu nikae nyumbani, nitapofungwa nilale kitandani. Yaani huo uhakika wanao. Sasa kama huyu mtu ana kikombe cha kimataifa, sasa Simba anaweza kumfunga? Unajua Simba kinachompa kichwa tangu juzi tarehe 16 alipofunga timu kubwa Afrika Yanga. Kwa hiyo amejiona kuwa yeye sasa hivi anaweza kufunga timu yoyote.
Kubwa aliofeli.
Ah no, sikiliza kwanza. Unajua Yanga timu kubwa Afrika ukitaja Al Ahly, Yanga na kana huyu hapa Wydad ndio timu kubwa. Zilizobaki zote ndogo ndogo kama Simba ndogo ndogo. Sasa nataka niwaambieni wana Simba na wewe mnisikilize. Leo mnafeli. Leo lazima mfungwe. Kama Raja mpinzani wake alimpiga nje ndani. Je, Wydad? Wydad lazima akufunge. Yaani wewe ndio mwisho wako. Emediali katangaza juzi, sisi maisha yetu ni robo. Maisha yetu tunaingia kwenye robo na hapa ndo mwisho wake Simba aende kokote. Na mimi namwombea mabaya. Yaani adui muombe njaa. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, ukaumba usama, ukaumba vitu vyote. Mungu kama uliniumba ukanipa urefu, ukanipa kifua, naomba leo Simba afungwe goli 4, akienda kule apigwe 7, ili kile kisasi cha tarehe 16 wana Yanga wote tufurahi. Ndio nachokiomba leo mimi. Naomba leo afungwe.
Imekutachi sana.
Eh?
Umemsikia shetani anachosema?
Huyo ana maneno huyo. Anasema kwamba timu kubwa Tanzania nini Afrika Yanga na nani?
Na Al Ahly na Wydad.
Sio kweli. Mtu mkubwa anacheza ni Ruza kwenye kombe la Ruza. Haiwezekani. Mkubwa anacheza klabu bingwa. Sisi tupo kwenye klabu bingwa ndio wakubwa. Anaocheza nini shirikisho huyo ni mdogo huyo.
Bwana sogea, sogea.
Huyo ni mdogo.
Umemsikia shetani anachokiongea?
Sijamsikia kabisa.
Shetani rudia.
Narudia tena. Simba nampa hongera kufunga timu kubwa Afrika. Timu kubwa Afrika ni Yanga, Al Ahly na Wydad. Nampeni hongera, lakini ndio mwisho wake. Na leo Simba ndio mwisho wake leo kwenye robo. Aendi kokote na namwombea mabaya. Adui muombe njaa. Leo anakufa hapa kwa Mkapa. Haya, maana anaenda kule anapigwa goli, biashara imeisha.
Eh?
Umemsikia shetani anachokiongea?
Anasemaje?
Si umemsikia lakini?
Msimo msikia anasema?
Kwamba
Anasema leo unakufa 4-0.
washabiki kama watu bishani nao.
Kivipi?
Kwanza anahujumu uchumi Yanga Afrika. Ana jezi feki. Sio tabishana na mtu kama huyo.
Hapo kwanza kosa kubwa sana.
Anahujumu klabu. Angekuwa amevaa ile jezi original ningemjibu vizuri.
Lakini anasema 4-0. Na nyinyi kwa mnasema wenyewe kwa Mkapa hatoki mtu Wydad Casablanca.
Kwa timu gani? Yeye mwenyewe amekubali. Kwanza wewe unamjua?
Huyo.
Hebu tuoneshe huku tuone. Hebu tuone huku.
Sasa unasikia kaka dada?
Subiri
Ngoja, subiri
Ngoja.
ngoja.
Subiri basi,
shetani.
Unamjua?
subiri basi. Mbona?
Unamjua?
Tuoneshe kwanza tuone.
Hebu muonyeshe kwanza, hebu muonyeshe. Muonyeshe.
Huyo hapa unamjua? Nani huyo?
Kibude.
Kibude huyo.
Kibde.
Shika.
Hatari huyo mashine.
Sawa sawa.
Shika.
Muangalie vizuri, muangalie vizuri.
Shika.
Unamjua huyo?
Umemwona Kibu?
Muangalie vizuri. Huyo.
Sasa hebu subiri. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba huyu mtu awe majeruhi mwaka mzima.
Aya.
Namuomba Mungu mimi.
Shetani anaumia.
Huyu jamaa, huyu jamaa.
Yaani kila mwana Yanga ukimuona, ukimuonesha tu Kibu
Yaani tayari pale
Basi bana basi.
umemaliza.
pale na kuondoka
Basi.
Anaogopa mwenyewe. Onesha kamera watu waone.
anaondoka.
Ya chuma hiyo hapa.
Kibude.
Hatari huyo. Huyo
Picha kali
Hakuna mdaka
anaitwa Kibu Denga.
mwanangu.
mishale wala mdaka upepo.
Hii picha kwanza gharama yake yenyewe jezi 800 za Yanga Afrika. Yaani huyo anaweza kavaa yani kama hizi 800.
Kama hizi 800. Kweli kabisa.
Kwa nini umeitengeneza hii?
Da ile kazi aliyoifanya ile siku ile nikaona acha niitengeneze. Unajua hii ndo fani yangu. So sishindwi.
Okay.
Yaani mimi naamuaga mwenyewe. Ndio maana ndani ukiingia ziko nyingi sana hizi za Chama, Kapombe, Shabalala. Kwa hiyo anaamua tu. Na yote ni kumuomba radhi, atusamee. Unajua Kibu tumemsema vibaya sana.
Yaani katika wachezaji Simba ambao wamesema vibaya pamoja na Mwamba.
Yani ndo namba moja.
Lakini jamaa kavumilia. Ila siku ile alipofunga ile Didi Diarra mdaka mishale, akatuziba ngebe rafiki yangu. Tamsema nini? Sasa ndio maana kila mwanangu kimuonesha
tayari.
Unajua dada, nikwambie kitu. Huyu mtu na wasiwasi naye. Huyu mchezaji sio mchezaji mkubwa, na hisi alivyoingia kucheza na Yanga atakuwa amechomwa shindano ya kuongeza nguvu. Haki ya Mungu. Kweli.
Sasa wewe sindano una? Wewe sindano wa kuchoma hamna?
Huyu mchezaji kwanza ni Kibu alicholifanya Kibu. Yaani mtu, yani wewe.
Ya.
Basi bana. Unajua Yanga ni timu kubwa. Mimi mpaka leo najiuliza huyu Simba alinifunga fungaje? Alafu beki Enonga kazi yake baada afanye chama anafanya huyu. Huu ni uchawi. Simba wanaroga roga roga. Huu mchawi wenu huyu.
Umenikosesha hela.
Sasa nataka nikwambie hivi. Nasubiri. Ndugu yangu, naomba unisikilize. Mimi nikitaka kuambia, kwanza wana Simba wasikie. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sana kikosi chote cha Simba. Akili moja ya injinia ni sawa sana akili zote za viongozi wote wa Simba. Rasta za Mayele ni sawa sana mshahara wote wa chama. Ina maana kama mimi nina mchezaji kama Aziz Ki, huyu hana lolote, huyu hapa atakuwa amechoma shindano ya kuongeza nguvu. Hamna lolote humu.
Na wewe ungewachoma sindano.
Mwache hizo michezo bana.
Michezo ya nini?
Kwa hiyo wewe uamini kama Kibu alikufunga bao la kideoni kama lile?
Kibu ashai kumfunga hata alivyokuwa Mbeya City. Nalikumbuka hilo goli.
Kwa hiyo
Lakini hapa mimi siamini itakuwa ni nguvu za giza.
Basi leo alichokifanya tarehe 16.
huyu mtu huyu
Alichokifanya tarehe 16 ndio leo atachokifanya hicho hicho.
Tuone Kibu leo hapa atafanya nini?
Ndio nakwambia atakifanya leo.
Hapa haonekani leo hapa.
Leo Leo anafanya kile kile.
Kibu hapa haonekani huyu. Mwenyezi Mungu, naomba Kibu awe majeruhi hata mwaka mzima huyu. Yaani awe majeruhi.
Hiyo sasa
Hamna bwana huyu mtu bwana huyu.
Yote kwa yote tuseme kwamba kumbe kocha Robertinho alikuwa na maana, alituambia kwamba bwana huyu ana kitu.
Huyu ana kitu ambacho
sasa tukawa wengi hatuelewi. Ndio maana tunasema Kibu atusamehe.
We Kibu siku hizi mnamfananisha Didier Drogba kweli?
Ni hatari hata Drogba afike. Wewe hakuna mchezaji aliyeweza wanasema kuserereka au
kuselelesa, sijui kuseleleka, kufanyaje?
kuserereka, Kuslide.
Kuslide.
Uwanja ule
Tanzania hii hamna.
Hamna.
Yaani ugoko wote
kwanza umeona kwanza alivyo.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu na uongozi kwa kutuletea huyu bwana Kibu Denis.
Kwa hiyo hii zawadi ni yake.
Hii ya kwake mwenyewe, hii tunampa, hii lazima tumpe.
Ukifungwa utakuwa na nguvu za
hata kama nikifungwa mimi nampa tu. Kwa kazi aliyoifanya tarehe 16. Sisi haituhusu.
Asiyokubali sio mshindani.
Sisi haituhusu. Hata tukifungwa acha tufungwe. Ila tarehe 16 sisi tushamaliza shughuli au unasemaje? Tunasubiri Tanga.
Kwa hiyo Kibu Denis radhi za mpira ziwe juu yake.
Sana.
Baba, peponi moja kwa moja. Peponi.
Vipi leo Wydad?
Aliyomsajili vile vile.
Wydad leo tunaenda kuwafunga kwa sababu wamekuja wakati mbaya sana ambao Simba Sports Club tunahitaji kwenda nusu finali. Sasa ni wakati mbaya, ndio maana mvua tumeizuia kwanza. Ituachie saa 10 mpaka saa 12 afu itaendelea.
Kumbe mvua inaweza kuzuilika bwana.
Tushaizuia.
Tunapotaka sasa
Tushaizuia. Hainyeshi.
Hainyeshi mna jambo lenu.
Hainyeshi mpaka saa
Yaani umesikia? Una lako.
Mimi nataka niwaambieni wana Simba.
Wewe ongea.
Leo mkimfunga Wydad, timu ambayo ina kikombe cha klabu bingwa. Simba, subiri, Simba ukimfunga. Na waombeni wana Yanga wote mnaona kwenye mitandao wote utapokuwa, mpigieni saluti Simba.
Akishinda.
Akishinda hii mechi, mwana Yanga yoyote naomba upige saluti kwamba Simba ni timu kubwa, lakini nina imani Simba hawezi kumfunga huyu mtu. Ana uwezo huo.
Sisi tuna Wydad
Ana uwezo huo Simba.
Ushabiki. Leo wanaume wamejipanga sana.
Mimi nasema hivi, leo Wydad banakufa saba. Banakupa saba kama Oroya. Nakwambia hivi banakufa saba. Tulie nione.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.